Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, sasa hivi kiukweli anapagawa sana na wanawake wenye makalio makubwa. Yaani huo ndo kweli, na Harmonize kaweza kuthibitisha hilo kwa kumposti mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Maira Maira. Ameweza kumposti kupitia akaunti yake Instagram na kusema kwamba kiukweli anachanganyikiwa. Kiukweli anachanganyikiwa, afanye nini? Ameweza kuvurugwa na huyu mdada ambaye anajulikana kwa jina la Maira Maira. Anasema I'm confused. Moyo umezimika kwake. Anasema kwamba rate her for me. Rate her for me. Unaona bwana. Harmonize anasema amezimika kwa Maira Maira kwa sababu ya shape alilonalo. Kwa maana yake Harmonize kwa kila ambacho Sofia anajaribu kukipromoti kwamba bwana ni kweli labda kwamba bwana ulishawahi kumuomba na mkafanya kwichi kwichi. Kwa hiki ambacho Harmonize sasa hivi anaonekana anapendelea kupendelea mashepu hayo na nini, basi watu wanazidi kuamini kwamba yule mdada huenda akawa anasema ukweli. Kwamba bwana labda Harmonize ni kweli alishawahi kuchikichiki naye, kwa sababu Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wenye mashepu makubwa. Na juzi pia hapo akaweza kusema mwanamke yoyote ambaye atakuwa tayari kuwa naye basi anampa gari mpya tatu ambazo ziko bado kwenye maboksi kabisa. Kwa hiyo maana yake unaweza kuona jamaa ambavyo sasa hivi hataki kucheza mbali na mapenzi lakini pia hataki kucheza mbali na wadada wenye makalio makubwa. Tuliona aliweza kubambwa na mrembo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la nani? W. Na yule mdada pia ni moja kati ya wanawake wenye makalio makubwa sana. Mange Kimambi akaweza kusema makalio yake ni fake, lakini ndio hivyo Harmonize alidata nayo. Sasa kuna huyu mrembo anaitwa Maira Maira ameweza kupostiwa na Harmonize. Alikuwa huyu mrembo akicheza huu wimbo. Mrembo alikuwa akikata mdogo mdogo. Hatari ndugu zangu. Sasa Harmonize baada ya kuposti akaja akaandika kwamba I'm confused, rate her for me. Moyo wangu umezima kwake. Moyo wangu umezima kwake. Huyu akaja akasema bora nibaki hivi hivi kama mti. Wewewe lina mabonde mabonde kama huyu, inabidi ndoo tatu ndo anatakata. Eti wewe lina mabonde mabonde. Eti anatakiwa sijui kuchamba, sijui kuoga, eti ndoo tatu ndo anatakata. Yakaja akasema walai hujakosea, wowowo yana mafungu mafungu, da sijapenda kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli sio kwa wowowo hilo aisee, ukute lina madoadoa kama yote. Yakaja akasema hapana, that is sharpness. Umbo gani limepishana pishana kama msuko wa zigizaga. Anasema Harmonize aende kwa Posh Queen, huyo dada hamfikii Kajala Masanja hata robo. Kwamba Harmonize kama anataka wanawake wenye mashepu ni bora akaenda kwa Posh Queen, mwanamke mwenye wowo lake mjini, kuliko kuwa na huyu Maira Maira, mdada ambaye watu wanasema hamfikii Kajala Masanja hata robo. Hamfikii Kajala Masanja hata robo. Mwingine akaja akasema Posh Queen na DJ7 kwamba Posh Queen na DJ7 utampeleka wapi? Akaja akasema kwamba we tena mbichi kabisa yule, kwa sababu kwamba sio mbaya atakuwa mchepuko. Kwamba DJ7 ndo asivi yuko kwa Posh Queen. Kuna kipindi ambapo DJ7 alikuwa anamtongoza Posh Queen na HARMONIZE alikuwa ndo anamlilia Kajala Masanja. Kwa hiyo kumbe DJ7 alifanikisha mchongo au? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mademu wengine hata ukienda kuwatambulisha kwa wazazi, mkifika tu baba na mama wanaitana chumbani mara moja, kikao cha watu wawili kabla hawajatoa tamko. Akaja akasema nimecheka maisha haya jamani. Kwa sababu kwamba ila wewe, kwa sababu kwamba wanajua umeoa wowowo. Akaja akasema kwamba akifika chumbani wanakucheka kwanza, wanasema nini kile? Akaja akasema kwani ni nani huyu? Akaja akasema huyo ni mrembo anaitwa Maila Maila. Maila Maila Maira. Maila Maila Maira. Maira Maila Maira. Na, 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 na. Mrembo kweli kweli. Anajiita Maira Maira. Mrembo mmoja pisi ya kwenda. HARMONIZE anasema do, moyo wake umekwama hapo. Moyo wake uelewi nini cha kufanya kwa huyu mrembo. Anasema umetokea kumzimia ghafla. Moyo wake umetokea kumzimia ghafla. Mrembo anaitwa Maira. Shepu moja kubwa kinyama. Uwezo ukaamini mtu wangu. Uwezi ukaamini mtu wangu. HARMONIZE anasema kwamba hapa ndipo moyo wake umetua, umekwama hapo. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba nimemwangalia sio Mturuki amefanya, sio Mturuki amefanya kazi. Kwa sababu kwamba hadi mimi nimeshtuka na nikijiangalia na mimi nazidi kushtuka zaidi. Akaja akasema kwamba unapata dhambi. Kwa sababu kwamba kumbe kwa Sara alivuruga. Kumbe mzee baba anapenda vitu vilivyojaa nyuma. Pongeze sana, kule ukipendacho, kitumie unachokipenda. Kasa kwamba hiyo shape hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba dem kama huyu ukipeleka home wazee wanakufungulia mbwa, wanakutimua naye. Dem kama huyu ukimpeleka home wazee wanakufungulia mbwa wanakutimua naye. Wanasema toka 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 toka. Wanasema nini wazee? Toka toka toka. Mrembo kweli bwana, shepu ni kubwa kinyama. Shepu ni kubwa kinyama. Hatari mtu wangu. Watu wanasema kwamba mrembo kama huyu bwana ukimpeleka nyumbani kuambia wazazi mpaka uwe umejipanga. Kwa sababu kuna uhatari wa kukataliwa kwamba do mwanetu mbona kama hapa kapotea. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.